Njĩtagwo Wainaina wa Jungle, nilikuwa MP, unakumbuka pale Thika, alafu nikasimama kiti ya ugavana, na unajua hakuna mwanasiasa anaangukanga. Anafanyaga nini? Ni kura hazikutosha, si ndio? Haya, clergy, our bishop, pastors, reverend, Gitungati 001. We recognize you and nasema hivi, jana nilisoma gazeti ya Standard ilikuwa inasema illegitimate DP. Ni wangapi walisoma hiyo? Mlisoma hiyo? Kwa hivyo sasa DP ni nani? Kwa hivyo ni huyu Gitungati 001. Kwa hivyo ile kazi tunafanya kutoka saa hii tutakuwa tunaifanyia Karen. Kwa hivyo Kasauti tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa? Atoke kwa sababu sasa DP ni umoja tu, bona fide. Ya Geoffrey Rigathi Gachagua. Hapo sawa? Alafu Wainaina wa Jungle atarudi governor. Hawa magavana wa Toshui, magavana wa Tukurwe, hao wanaenda kuisha. Sasa tunataka governor. Mnakumbuka hii mata iko hapa nini niliweka? Hapa Magomano hapa, kwa junction. Wewe unafikiria hiyo barabara, Bishop, unafikiria hiyo barabara ingekuwa namna gani kama Jungle angekuwa governor? Itakuwa sawa na tutawajenga na tuseme hivi kutoka hapa. Mimi la Sunday niliamini na nikawa na matumaini. Sisi zote tulikuwa kwa Mama Boys, mimi na wengine, lakini wacha nikwambie, mimi nikaona Riggy G hapo na nikaona Martha na nikaona Wamalwa na nikaona anaitwa je Matiang'i na nikaona Kalonzo, nikajua Kasongo nyumbani direct mara moja, one time mjamaa ameenda. Ni hapo area. God bless you.
Asante, asante, asante sana, asante sana Jango. Jango alikuwa a member of parliament last parliament kule Thika, kwa hivyo tunamjua sana.
Asanti sana our host, my brother 001 Juja. Bwana asifiweni. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Our Bishop Reverend Kraji and our Gitungati 001 Mulima, baba witũ wa Kĩrĩma, baba witũ wa Kĩrĩma mena mami witũ, baba witũ. Unajua baba yetu hana uoga, ndio maana nilimfuata kwa sababu yeye hanunui na ni mjasiri na ako na wisdom na anajua kuinject. Wacha tu mama naye ni mwombezi, mamu witũ ni mũhoi. Si hapo tuko sawa? Niko katika ile njia inafaa. Nĩnjũrĩte andũ aitũ nginyĩre o haha. Kazi nimefanya ama sijafanya? Hapa Juja si nimefanya? Si juzi nilitoa mtoto alikuwa ameibiwa nikamtoa Kitui. Kwa hivyo mimi ndiye mama Kiambu. Na sasa kama mama kiongozi wa wamama hapa Kiambu, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa maskini, nimekaribisha baba Mlima 001 hapa Kiambu. Na ithuĩ tũtikwenderio guoya nĩ tondũ tũumĩte njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo. Na 2027 mumenipangia mazuri. Mũkwenda mami mũhonoki, mami wainaga neema we Ngai. Ama mkumbuki mimi ni mwimbaji. Tumetoka far, mama hapa nimemuona amenilea na Sister Jane tumehubiri na yeye na pia ni mwimbaji na tutazidi kufanya kazi. Kwa hivyo letu ni kusimama na Gĩtungati. Mũciĩ wa Mũgĩkũyũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kĩhingo, onokorwo ti gĩa cuma nĩ ga tũmĩtĩ. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa anaingia mlima hapa vile anapenda, apitie kwa baba yetu hapa, si ndio? Kama vile Wajaluo wako na baba yao, hata sisi tuko na tuko na ma. Asante.
Asante sana.
Ndathiĩ nja ngaheana ngeithi, ndacoka nja ngaheana ngeithi.
Kamera ĩrĩa ĩnjoyaga njanjo ĩ gũkũ. Koguo nĩ mũrĩona K24 na Kameme. Thank you.
Asante sana mama kiongozi, asante, asante,
Bunge kutoka Tetu pale Nyeri, na mimi na mheshimiwa tu mwingine mmoja anaitwa Kagusha, ndio sisi peke yake tulisimama na mkubwa yetu Deputy President Rigathi Gachagua. Mimi nawaletea ya kwanza salamu kutoka kwa watu wa Nyeri na watu wa Tetu, tunawapenda sana. Mmezipokea? Your Excellency, kwa sababu ya muda sitasema mengi. Ngwenda kwamba kuga o ũguo ndaina mĩaka itũ ya thĩna ĩrĩa gwĩka atĩa? Ĩtigaire igana, ĩtigaire igana. Nĩtũtironire ũrĩa Friday ũrĩa igoti rĩraugire, nĩtũronire. Rĩu Your Excellency ngũririkanie thimo igĩrĩ cia Gĩkũyũ. Wa mbere ĩragwo ndĩgwaga harĩa ĩka atĩa? Wa kerĩ mwaki wa Ngai ũraragio nĩ kĩ? Atĩ ũraragio nĩ kĩ? Ngai kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ memenyi, kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ ngigĩ, Ngai nĩ arĩtũcokeria, Ngai nĩ arĩtũcokeria. Wacha niwakumbushe maneno ya Mathayo 5 mstari wa 13. Biblia inatuambia, na mchungaji Bishop umefanya vizuri, ile neno umetunenea leo ilikuwa neno ya unabii, si ndio? Mathayo 5:13 Biblia inasema nyinyi ndiyo chumvi ya ulimwengu, si ndio? Lakini chumvi ikikosa ladha itakolezwa na nini? Ila itupwe nje ikanyangwe na watu. Sasa mimi nataka kuwauliza, hii serikali tulichagua iko na ladha tena? Iko na ladha tena? Hii serikali ni chumvi mzuri? Si sasa hii ni serikali ya kukanyanga? Mimi nataka kuwauliza, ile mpango ya SHA inafanya kazi haifanyi? Ile mpango ya kufadhili wanafunzi wetu wa chuo vikuu inafanya kazi haifanyi? Kuna ufisadi ama hakuna? Sasa wale ambao tulichagua sasa wameanza mpango wanaita bottom up economic empowerment. Leo wako pale Ndumberi. Wacha niwaambie, huo ni mpango wa kuhonga wananchi na zile pesa wameiba. Mnajua hivyo? Lakini mkiitwa pale kama vile kiongozi wetu anatuambianga nyinyi mkule, si ndio? Hata muweke bei juu kidogo, si ndio? Lakini tujue kwamba date yetu ni August 2027. Hii serikali ambayo haina ladha tuitupe nje, tuikanyangie. Sasa tuungane na kiongozi wetu Rigathi Gachagua na ile muungano yote ambao wameweka pamoja, so that finally the redemption of Kenya can happen in 2027. Mko pamoja watu wa Juja? Mko tayari? Mko tayari watu wa Juja? Na asanteni sana kwa kuchagua kiongozi shupavu ndugu yangu George Koimburi. Mungu awabariki, asanteni sana.
asante.